Kufikiri sadaka, anafikiri jambo ambalo Mungu atamjibu. Ukifikiri sadaka unazozitoa, utakuwa na woga wa kutoa sadaka. Na ndio maana leo hii watu wamekuwa na woga wa kutoa sadaka kwa sababu wanafikiri sadaka zake. Fikiri unayemtolea sadaka ana mpango gani juu yako? Ana mawazo gani juu yako? Unapojisacrifice, unapotoa muda wako umetoa sadaka. Unapotoa nguvu zako umetoa sadaka. Unapotoa jasho lako unatoa sadaka. Unapotoa machozi yako umetoa sadaka. Maandiko yasema wasiwasi wakamlilia Bwana katika ziki zao, maana yake walitoa machozi. Walipolia ndipo Mungu akaweka giza katikati ya wao na Wamisri, na kisha Mungu akawaangamiza Wamisri. Lakini walilia, walipolia yale machozi yalipodondoka chini yakafanyika covenant, na Mungu akashuka kwenye ile agano. Kwa maana maandiko yasema Mungu huwa anashika maagano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa sadaka ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kufupisha muda wangu niende kwenye pointi za msingi.